Na hawa kule Pemba ndio kabisa, ukisema kuvulana, na baadhi ya sehemu huku za mashamba ukisema kuvulana inaleta maana nyingine tu. Kazi ya kuvulana tu. Maneno mazito kidogo yanakaribiana na matusi hayo kuvulana, lakini inaleta maana nyingine kabisa. Kuvulana ni matusi shekhe. Ala, wale wanaogombana washaondoka kule ndio wanaojua Kipemba kabisa. Mkongwe kuvulana. Avulania wakengwa. Manake kutaka kuonesha ujana dume katika yale mambo ya kijitu kizima, katika na taratibu ambazo si za halali, ndio kuvulana. Sasa ala kule hali, kwa hivyo ajue kila mahala na maneno kutumika, asije akalitumia neno hili katika maana nyingine akapoteza. Umejitahidi Albahari kuelewa, mwache Albahari, mtu mzima anajua kuvulana. Ushavulana sana wewe au vipi? Haya bwana, twendeni. Kwa hivyo hizo tunazozungumza katika upande wa lugha. Na Kiarabu hali kadhalika kina mapana yake na maeneo yake. Waarabu wanazungumza kwa marika, wanazungumza rika hili wanaeleza hivi, rika lile. Kwa hiyo ukikosea kidogo tu unaweza kutoka nje ile maana. Kwa hivyo anatakiwa awe bingwa wa mambo kama haya. Hadha kulluhu, yote haya fi ghairi almusannafati, la si katika vitabu vilivyotungwa, ni katika ile habari ya mapokeo ya neno kwa neno, mdomo kwa mdomo, katika fasihi simulizi, sio tena kwenye fasihi andishi, kwamba wewe unanukuu kwenye kitabu cha Bukhari halafu baadaye ya kuchukua maneno kama yalivyo unatumia maneno yako. Hiyo sasa itakuwa wrong, kwa sababu yeye keshaandika, lazima usome lile lile lililo andikwa. Hii ilikuwa inafaa wakati ule ulipokuwa ndo kwanza mnapokezana kwa kusema na kusikia, sio wakati wa maandishi. Likisha kuingia kwenye vitabu vilivyotungwa, basi lazima unukuu kama kilivyoandikwa, vinginevyo itakuwa ni mistrust hiyo, uaminiki we. Na wewe unasemaje dokta, katika research unamnukuu mtu, unataja kitabu halafu unatumia maneno yako badala ya maneno ya kile kitabu. Wrong, umekosea. Ukinukuu kitabu lazima utumie maneno yale yale yaliyomo ndani ya kile kitabu. Ndio taaluma. Ama alkutubu almusannafa, ama vitabu vilivyotungwa katika fani ya hadithi, fala yajuzu riwayatu shay'in minha bil maana, haijuzu kupokea chochote katika vitabu hivyo kwa njia ya maana tena. Lazima ukinukuu kwenye kitabu cha Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Daudi, Ahmadi, Ibn Majah, nani na nani na nani na mwingine, Al-Baihaqi na wengineo, lazima unukuu vile vile ilivyoandikwa ndani ya kile kitabu. Wa taghyiru al-alfadhi, na kubadilisha maneno, matamsho allati fiha, yaliokuwa ndani yake, wa in kana bimaana, hata ikiwa bado maana ni ile ile, usibadilishe. Kama umetajwa mkate wa gole au mkate wa maji, useme mkate wa maji, sio ukasema mkate tu. So ukisema mkate tu unaweza kuwa boflo. Na kuna baadhi ya maeneo hii Afrika Mashariki walioingia kwenye Kiswahili maandazi pia wanaita mikate. Mikate kwetu sisi mkate haukumbi andazi. Ukisema mkate, andazi ni kitu chingine. Mahamri au mahamuri, eh? Kombolawi. Kombolawi si mkate bwana wewe, mbona hivi? Haya, kwa hivyo la jua taghyiru alfadhi bimaana, lianna jawaza riwayati bil maana, kwa sababu kufaa kupokea hadithi kwa njia ya maana, kana lidharurati, ilikuwa kwa ajili ya dharura. Idha ghabat ani rawi kalimatu min alkalimati, likimpotea mpokezi neno katika maneno akulikumbuka, ndio anaweza akatumia neno jengine. Tumefahamiana? Kama vile bokoboko ukashindwa kulikumbuka, akasema tukuta kitu kama mseto hivi, lakini unatengenezwa kwa ngano. Kwa sababu anajaribu kutafuta neno gani limempita. Kwa hivyo akaamua sasa kupe tashbih, tulete chakula kama mseto hivi, lakini unatengenezwa kwa ngano. Hilo linaitwa bokoboko. Sasa hapo riwaya bil maana, kwa sababu neno limempotea wakati ule bado vitu havijaandikwa. Otherwise bokoboko na mseto ni vitu viwili tofauti, eh? Wale Wahindi wana kitu kinaitwa kichro, nayo ni mseto wao maalum huo. Kichro ni mseto, lakini unapigwa hivi unalainika na nini, una mambo yake. Kichro. Abdullah yuko wapi? Muharram umekwisha, uko karibu? Tukapata kichro kwa mashia kule. Haya. Kwa hivyo itajuzu. Kwa hivyo ama baada tathbiti, ama baada ya kuthibitisha la hadithi fil kutubi, katika vitabu, falaisa hunaka dharuratun, hakuna dharura tena liriwayati ma fiha bil maana, kupokea kilichomo kwa njia nini ya maana, kwa sababu vitabu vimeshaandikwa, lazima unukuu kama lilivyo. Hadha, pamoja na haya niliyosema, wayambaghi, na natakikana lirawi, kwa mpokezi, bil maana, kwa njia ya maana, an yakula, aseme baada riwayatihi alhaditha, baada ya kuipokea hadithi, au kama qala, au kama aliposema, au nahu, au aseme mfano wake, au shibu, au mfano wake.
Aseme imefanana na hivi, kama hivi kasema, au kama alivyosema. Yani aoneshe kuwa yeye hayakumbuki exactly, hayakumbuki kisawasawa yale maneno, anakumbuka kile kilichokusudiwa. Kitu kama hivi alituambia, aseme namna hiyo ili kuonesha kuwa kaipokea kwa njia nini ya maana, sio kaipokea neno kwa neno. Kipengele cha tano, allahnu fil hadithi wa sababu, kukosea katika hadithi na sababu zake. Allahnu inakuja kwa kukosea, inakuja kwa kuremba, lakini hapa inakusudiwa zaidi kukosea. Kule kwenye fiqhi allahnu imekatazwa hata kwenye adhana, yaani unaremba mpaka ile adhana tena inageuka honi ya Lailand. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii honi ya Lailand, ile lahni ile wameikataa wanazoni. Tumefahamiana? Lakini kuna watu wanazipenda kweli hizo, wanazitia mahoni ya Lailand manini mengi katika dhana. Manga mmoja maskini anapita na saruni yake akamwona mtu anaadhini, akamtazama, esh hadha maridh ana nini, anaumwa huyu? Manga labda ile sauti inamuuma vile, kumbe anatetea kama jogoo. Zile tunazoziona sisi adhana za kishamba za kizee zile ndo adhana zilizokuwa zimekaa kwenye utaratibu wa sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunawadharau, tuna hawa naadhini kishamba, sio kishamba bwana, ile ndio imekaa kwenye mstari wa sunna. Watu watafikiri tunaadhini, hawezi kufikiri bwana, tunatoa mfano mzee. Watafuturu saizi? Kwa upe namna hii bwana. Taimuri bwana umezidi. Haya bwana. Allahnu fil hadithi wa sababu, kuremba au kupotosha katika hadithi na sababu yake. Allahnu fil hadithi ay alkhata'u fil qira'ati, kaitafsiri kufanya makosa katika kuisoma hadithi. Wa abrazu asbabi lahni, na zinazodhihiri zaidi sababu za kufanya makosa katika kusoma hadithi. La kwanza hili, adamu taallumi nahwi wal lugha, kuto kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu na lugha yenyewe. Nahau ni somo muhimu sana kulisoma. Wamezuka watu sasa hivi wanasema nahau na sarfu si lazima, hakuna haja ya kusoma, kwani wakati wa Mtume kulikuwa kuna nahau, wakati wa masahaba kulikuwa kuna nahau, katika khairul quruni hakukuwa na nahau wala sarfu. Kwa hivyo hakuna haja ya kusoma nahau, sarfu wala balagha, hizi fani zote bid'a. Hii wamezidi. Tumefahamiana? Kwani nahau ni nini? Nahau ni kanuni za kusema lugha ya Kiarabu kwa utaratibu unaotakiwa ili mtu asifanye makosa. Je, Mtume sallam alisema Kiarabu bila kufuata kanuni na utaratibu unaotakiwa? Je, masahaba walisema Kiarabu bila kufuata kanuni na utaratibu unaotakiwa? Je, matabiina walifanya hivyo? Hawakufanya hivyo. Hazikuwa tu zimeandikwa zile kanuni, walikuwa wanazisema kwa sababu ya kuzipokea. Hawa waliokuja wamekuja kuziandika, basi ndivyo ilivyo. Kama uzani wa ushairi, washairi wa kongwe walitongoa tu wakasema hivi, wala hawajui wanapima uzani gani, wamo kwenye midundo yao tu ya nafsi. Baadaye imekuja kugundulika wakisema hivi wametumia uzani huu, wakisema hivi, lakini ule uzani ulikuwepo, haujabainishwa tu. Tumefahamiana? Kwa hivyo nahau ilikuwepo tangu wakati wa Mtume sallam na kabla ya hapo, na sarfu ilikuwepo na balagha ilikuwepo, zilikuwa hazijabainishwa zile kanuni zake, lakini wao wanazitumia zimo kila siku. Kwani mama zetu wamefundishwa kupika skuli gani ya mapishi? Hawapiki kwa kanuni, hawajui kwamba sufuria hii chumvi inatosha kiasi gani, sufuria ya sukari inatosha kiasi gani. Sasa hivi si watu wanasoma kwa vipimo kwamba sufuria sijui ya chai lita ngapi, utie sukari lita ngapi, utie sukari sijui kipimo gani, gramu ngapi, utie ni si wanasoma sasa. Kwani mama zetu na bibi zetu walisomeshwa wapi? Si walipokea? Kwani vipimo havikuwepo? Vilikuwepo. Sasa hivi vimewekwa kwenye maandishi, vinakwenda kwa masomo. Na nahau ilikuwepo, na sarfu ilikuwepo, na balagha ilikuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuwa imeandikwa na imesanifiwa. Sasa baadaye imekuja kuandikwa na kusanifiwa, watu wakafunzwa kwa kanuni. Kwa hivyo la kwanza linalopelekea watu kukosea mpaka katika hadithi za Mtume, adamu taallumi an-nahwi wal lugha, kuto kujifunza nahau na lugha, wanapelekea kukosea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Qur'ani ikatiwa irabu. Walioamua kuitia irabu Qur'ani kwa sababu walijua kuwa kuna wengine hawatajua nahau.
Innama yakhsha Allaha min ibadihi lulamau, anaweza akasoma mtu innama yakhsha Allahu min ibadihi lulamaa, astaghfirullah rabbil azim, akaikosea aya kwa sababu hajui nahau, na kwa sababu wa mwanzo anastahili zaidi dhumma na wa mwisho anastahili zaidi fatha, angekwenda hivyo akasahau kama kuna takdim na taakhir ambayo ni fani katika balagha. Kwa hivyo zikatiwa irabu kusaidia kuokoa watu wasiingie kwenye makosa. Kwa hivyo nahau, sarfu na balagha bado ni fani muhimu. Wakizidharau wanadharaulika wao wanaozidharau. Twende. Faala talibi alhadithi, basi ni wajibu kwa mtafuta hadithi an yataallama min an-nahwi, unaona, ajifunze katika nahwu wa lugha na lugha, ma yaslamu bihi, atakaposalimika kwa sababu ya fani hiyo, min al-lahni, na kupotosha au kukosea, wa tahrif wa tashif, na kupotosha, asije akakosea akapotosha, ajulikane aliyetenda kitendo nani, aliyetendewa kitendo nani, na mambo kama hayo. Faqad rawa al-Khatibu, amepokea al-Khatibu an Hammad bin Salama. Salama pana nukta mbili huko mwisho kwenye kile kihe, lakini mara nyingi unaona kama wanazisahau.